E Bwana, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kawaida leo amekinukisha, amekinukisha, amekinukisha akiwa TABORA. E bwana, msikilize mpaka mwisho, kuna madude ya ajabu sana anayaachia, kuna mambo mazito anaongea, siwezi kukusimulia na kusihi tu tulia hapo, msikilize mpaka mwisho akiongea mambo mazito ajabu. E bwana, ni noma sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mawaziri, wabunge pamoja na viongozi wengine wamefafanua vizuri mafanikio hayo, nami sikusudii kuyarejea kwa kina, lakini wametaja masuala mbalimbali ya miundombinu. Na kwenye miundombinu waziri amefafanua vizuri na suala la ajira limefafanuliwa vizuri. Langu mimi ni mambo mawili. Moja, kuwataka wanatabora popote mlipo kulinda miundombinu tunayoijenga. Miundombinu hii ni ya gharama kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo naomba sana tunapojenga miundombinu, nyinyi muwe walinzi wa miundombinu ya maeneo yenu, kwa sababu miundombinu ile, barabara, reli zitakazojengwa, mabomba ya mafuta na mambo mengine ni kwa ajili ya maendeleo ya maeneo yenu, ni kwa ajili ya maendeleo ya wanatabora. Hivyo hamna budi kulinda miundombinu ile. Lakini la pili, miundombinu inapokuja ni fursa za ajira, za kuajiriwa kama kibarua, kuajiriwa kama mtaalamu, lakini kujiajiri mwenyewe. Na kujiajiri mwenyewe kuna kitu tunaita local content. Mwenyeji anafaidikaje? Atafaidika kuuza chakula, kuuza maji, kuuza mambo yote yanayotakiwa pale. Naomba mchangamkie fursa hizo. Mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya ambayo miundombinu hii inapita, muhimize wananchi kuchangamkia fursa zile. Vinginevyo miradi hii wakikosa huduma wanazozitaka kutoka kwa wananchi, wataagiza kutoka kwa wananchi wa maeneo mengine. Naomba sana changamkieni fursa hizo. Ndugu zangu, kwenye sekta ya maendeleo ya jamii pia mengi yamefanyika na yametajwa hapa. Mafanikio mengine yamefafanuliwa hapa na viongozi wengine katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, maji, umeme, afya, elimu na maeneo mbalimbali. Langu mimi nimesimama hapa kuahidi wananchi wa TABORA kwamba serikali itaendelea kutekeleza huduma zote za kijamii, maji, umeme, afya, elimu na mengine kama tulivyoagizwa kwenye ilani ya uchaguzi. Hatutaacha kitu, tutaendelea kutekeleza ili wananchi wapate huduma wanazostahiki. Na niwaambie kwamba katika utekelezaji huu hatutamwacha mtu nyuma, awe mwanamke, awe kijana, awe mwenye ulemavu, awe aina yoyote, wote tutakwenda nao kwenye maendeleo, na ndivyo tulivyoagizwa kwenye malengo endelevu ya dunia yale SDG, kwamba tunapokwenda na maendeleo tuchukue haja za watu wote na tusimwache mtu nyuma, na hilo ndilo tunalokwenda kulifanya. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio hayo, lakini kabla mafanikio niseme Tanzania ya miaka ijayo itakuwa na sura tofauti kabisa kimaendeleo. Tunakwenda kuiendeleza Tanzania, na kama mlivyoshuhudia mawaziri wangu wote waliosimama hapa, naomba mawaziri msimame. Wote waliosimama hapa ni mawaziri vijana, pamoja na wale ambao hawako hapa. Ni mawaziri wenye kasi katika kufanya kazi yao. Niwatie moyo mawaziri wangu wote mlioko hapa na ambao hawako hapa, January, Bashe, Bashungwa, Aweso, Mbarawa na wengine walioko kule, kina Mwigulu na wengine wote, chapeni kazi kwa maendeleo ya nchi. Kunaweza kukawa kuna maneno mengi sana, lakini hampati maneno kama nayoyapata mimi kiongozi wenu, lakini hayanivunji moyo, najenga nchi, nanyi nataka mjenge nchi. Chapeni kazi vijana wangu kwa maendeleo ya nchi.
Sasa pamoja na mafanikio yaliyotajwa na viongozi wenzangu wakati wa ziara hii yangu ya mkoani hapa, zimebainishwa changamoto kadhaa ambao mawaziri wangu wameshazitolea ufafanuzi mzuri na wameshaeleza mipango ya baadaye kuondoa changamoto zinazofuata au zilizotajwa hapa. Nalotaka kuambia, kuanzia mwaka ujao wa fedha, serikali imeweka mkazo mkubwa kwenye masuala ya kilimo. Tumeweka mkazo mkubwa kama waziri alivyosema kwenye masuala ya kilimo na uvuvi, kilimo, uvuvi na ufugaji, yote tunasema ni kilimo. Tumeweka mkazo mkubwa sana na tumeweka fedha nyingi sana kwenye sekta hizo, tukijua ndizo sekta zinazomgusa mwananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tunakwenda kuelekea kwenye yale yote aliyoyataja ya Mheshimiwa Bashe kwenye masuala ya kilimo, na hilo nitalizungumza baadaye. Kabla kilimo, niseme kwamba serikali inashusha fedha nyingi kwenye halmashauri ili kutekeleza yale niliyowaambia, huduma zinazotakiwa na jamii na wananchi katika maeneo yao. Niombe sana wanaosimamia fedha zile wazisimamie vyema, ziende zikafanye kazi tunayoikusudia kwa wananchi. Sitaki niseme hapa kwamba wale ambao hawatazisimamia vyema nini kitawapata. Hapana. Nataka niseme simamieni hizo fedha vyema, na wale ambao wanataka kunijaribu basi waende wakajaribu, lakini simamieni fedha vyema, mkuu wa mkoa, lakini wakuu wa wilaya, madedi na madasi huko chini, simamieni hizo fedha vyema. Ndugu zangu, natambua kwamba eneo kubwa la mkoa wa Tabora ni hifadhi, na hapa yamesemwa mengi kutoa eneo la hifadhi kupeleka kwa wananchi, lakini imesemwa hapa kwamba kuna vijiji kadhaa ambavyo vilivamia hifadhi na vijiji vile nimetoa maamuzi ya kuvibakisha na kusukuma nyuma mipaka ya hifadhi. Vijiji vinaendelea kubaki. Hii haina maana kwamba muendelee kuvamia maeneo ya hifadhi, haina maana hiyo. Baada ya vile vijiji ambavyo tumevipa ruhusa vibaki, hatutaruhusu tena awe mkulima awe mfugaji kuingia maeneo ya hifadhi. Maeneo ya hifadhi yana umuhimu wake. Tunazungumzia hapa zao la asali. Lazima tuwe na misitu ili tuweze kufanya asali. Tutakapoingia maeneo ya hifadhi, kata misitu yote, fanya shughuli nyingine za kibinadamu, ufugaji wa asali utakwenda wapi? Lakini pia sasa hivi dunia ni dunia inayofanya fedha kutokana na misitu. Kuna swala la hewa ukaa. Dunia inapata fedha kutokana na misitu yake iliyopo. Tutakapowaruhusu mvamie maeneo ya hifadhi, mkenda mkakata misitu, Tanzania haitafaidika na hii hali, na ni fedha nyingi iko huko. Kwa ndugu zangu, niseme kwenye hili la hifadhi hatutakwenda tena kusogeza mipaka ya hifadhi na kutoa kwa wananchi. Nimetoa maagizo toka juzi kwa mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kusimamia maeneo ambayo tayari yalishatolewa, kuwe na mpango wa matumizi ya ardhi ili maeneo yale yatumike vizuri. Maeneo yatumike vizuri na tupunguze idadi ya mifugo. Tupunguze idadi ya mifugo ili maeneo yale yaweze kutosha. Hatutakata tena maeneo ya hifadhi kwa hapa karibuni mpaka baadaye. Ndugu wananchi, tatizo la ukosefu wa ajira limezungumzwa vizuri, nami nimesema tuchangamkie fursa zinazokuja na miradi ili tuajiriwe, lakini tujiajiri. Lakini kwa upande wa tatizo la ajira, huwa nafuatilia mijadala ya wabunge hawa wanaposema kwamba kuna haja sasa kubadilisha mitaala yetu na kumtayarisha mwanafunzi au kijana anapomaliza elimu yake aweze kuelekea kwenye ajira au kujiajiri moja kwa moja. Mimi nakubaliana na hilo, na serikali tumeanza kufanya hiyo kazi.
Wizara inapita kuchukua maoni ya wananchi ili tuweze kubadilika kwenye jambo hilo. Lakini nipongeze jitihada za mkoa au wilaya pia, kwamba nimeambiwa Urambo kunajengwa kiwanda, hivi ni Urambo au ni Sikonge kwenye kiwanda cha asali? Ni Sikonge, kuna kiwanda cha asali. Niwapongeze wana Sikonge na niwatake kupitia mbunge wao, kiwanda hiki mkakisimamie vyema. Na nimeambiwa kuna fedha zaidi zinakuja kwenye kiwanda. Izalishwe asali TABORA iwe na alama ya asali, kwamba asali ni kwao TABORA. Asali hii isafirishwe kimataifa, iwe na alama ya TABORA, ulimwengu ujue kwamba TABORA kunazalishwa asali. Hamtaweza kufanya hivyo kama mtaendelea kukata misitu. Ndugu zangu, niombe sana misitu ihifadhiwe na mchangamkie fursa hiyo. Vile vile kuna changamoto kadhaa zimetajwa ya mbolea. Namshukuru waziri kwamba hili la mbolea amelisema vizuri sana, nami nitalizungumza baadaye. Ndugu wananchi wa TABORA na wananchi wanaonitazama, kama ilivyoeleza hapo awali, sikusudii kutoa hotuba ndefu, kwani mengi yameshaelezwa na viongozi wengine. Hata hivyo, nataka nijielekeze ninapohitimisha kwenye mambo ambayo baadhi yake yametajwa na wabunge hapa na baadhi yake ninayo mwenyewe. La kwanza ni hili swala la usalama wa chakula. Niwaombe sana wanatabora na viongozi wa mkoa na wilaya kuhifadhi chakula kilichopo. Tumekosa mvua nzuri misimu iliyopita, na nimejionea kwa jicho langu njiani nikipita jinsi alizeti na mahindi ilivyokauka. Hali ya mihogo haina afya, lakini tumezalisha viazi na viona njiani na vionaona. Mahindi mliovuna, niombe sana mhifadhi chakula. Hatujui mvua tunazozitegemea hapo mbele kama zitakuja au haziji. Si matakwa ya mtu, ni matakwa ya Mungu na jinsi tulivyoharibu mazingira. Kwa hiyo niombe sana mtunze chakula kilichopo ili kitufae hapo mbele kabla kupata mvua nyingine zenye uhakika. Niwaombe sana serikali kwa upande wetu tunaweka mikakati ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji kama waziri alivyosema, ili huko mbele tuwe na uhakika wa kuzalisha chakula chetu. Kwa niwaombe sana muhifadhi chakula. Jambo jingine ni wahimize viongozi wa halmashauri, nilishalisema, la kusimamia matumizi, lakini upande wa pili wake la kukuza mapato ya halmashauri. Nampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hotuba yake amesema mkoa kwa ujumla umepandisha mapato kutoka ilipokuwa mpaka mabilioni kadhaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wa mkoa huu, mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Mnaweza mkafanya vizuri zaidi, na hasa kwa sababu miradi mikubwa ya nchi hii inapita kwenye eneo lenu. Mnaweza mkakuza mapato zaidi. Naomba mjipange vyema ili mkuze mapato. Jinsi mtakavyoweza kukuza mapato ndivyo jinsi fedha za maendeleo zinavyoweza kumiminwa kwenye mkoa wenu. Kwa naomba hilo sana mkalishughulikie. Jambo jingine kwenye hili la mafedha, tunapoleta fedha halmashauri, hakuna siri. Tunataka wananchi wa eneo wajue kwamba fedha kiasi kadha zimekwenda kwenye eneo lao, na wajue kwa sababu tumewaambia Chama cha Mapinduzi wenye ilani wasimamie utekelezaji, wasimamie utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo fedha zinapokuja halmashauri, Chama cha Mapinduzi kijue, wananchi wajue, ili wajue wameletewa fedha gani kwa madhumuni gani, waweze kufuatilia. Haijuzu fedha hizi kufichwa na zisijulikane. Niombe sana Fedha zinavyoingia na matumizi yake, wananchi wajue, chama kijue, waweze kufuatilia. Lakini jengine ni matumizi ya fedha kuendana na kanuni za matumizi ya halmashauri zinavyosema. Matumizi ya fedha kuendana na kanuni na sheria za halmashauri zinavyosema. Ugomvi unaojitokeza baina ya madedi na wabunge tuliosikia hapa ni kukwepa kutumia sheria za halmashauri, ni kukwepa kutumia kanuni za matumizi. Nasema hivi, kwenye fedha za serikali lazima kanuni na sheria zifuatwe. Hakuna mkubwa anayeweza kwenda kusema fedha hii mimi sitaki iende hapa, iende hapa. Kuna mabaraza ya madiwani ambao ndio mabunge katika maeneo yao. Mabaraza ya madiwani yakae, yajadili na yakubaliane miradi. Mabaraza yakisha kukubaliana, hakuna anayeweza kwenda akasema sikubaliani na maamuzi ya baraza la madiwani, mimi nataka kitu kiwe hivi. Madiwani, simamieni maamuzi yenu. Nyinyi ndio wenye mamlaka, sheria imekupeni mamlaka hayo. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu wabunge na madiwani, matumizi ya fedha hizi zifate kanuni za serikali. Jengine nalotaka kulizungumza kwa ufupi ni kuomba tu wananchi mziunge mkono jitihada zinazofanywa na serikali kuleta maendeleo kwenye maeneo yenu kwa kushirikiana na viongozi wenu wa serikali, wa chama na viongozi wa kimila. Machifu na viongozi wa kimila wana nafasi zao, naomba msiwapuuze. Jana katika kikao changu usiku na watu wote niliokutana nao, machifu wamelalamikia hili kwamba mnawapuuza na mnasema hamuwatambui katika maeneo yenu, lakini wote mna mila na desturi zenu, mna mila na desturi zenu, na wakinga mila na desturi zenu ni hawa viongozi wa kimila. Naomba sana mwashirikishe kwenye shughuli za maendeleo. Baada ya kusema hayo, sasa nigusie mambo ambayo yamezungumzwa na wabunge, mengine ni maombi, mengine ni ushauri. Kwanza nizungumzie swala la Tabora Girls kwamba nusu ya eneo lijengwe shule ya vipaji maalum. Hilo naliacha kwa mkuu wa mkoa, yeye anajua njia za kupita, anajua cha kufanya ndani ya mkoa, na baada ya hapo apite wapi ili lifike serikali kuu. Tukilipokea kule tutaangalia jinsi ya kulishughulikia. Lakini la pili ni mipaka maeneo ya majeshi na wananchi, na libeba tunakwenda kulishughulikia. Kuna kauli iliyotolewa na Rais mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba zaidi ya tani 1 ya mazao yanaposafirishwa ndiyo yatolewe tozo zile ziende huko kwenye mazao yanayozidi tani 1. Chini ya tani 1 hakuna ruhusa kutoza tozo, mazao hayo yasafirishwe. Hiyo ilikuwa ni kauli ya rais, ilikuwa ni kauli ya rais, na rais hajafuta hiyo kauli. Kwa hiyo jambo hilo linasimama hivyo lilivyo. Chini ya tani 1 hakuna kutoa tozo, zaidi ya tani 1 tozo zitolewe kama kawaida. Naomba madedi wakuu wa wilaya msimamie hayo, msimamie hayo, kwa sababu inawezekana kabisa migambo wenu huko wanakwenda kutoza hizo tozo, wala hakuna risiti wala hayo mapato hayaingii kwenye maeneo yenu. Naomba mkayasimamie hayo. Jengine nalotaka kulizungumza ni lile la kupunguzwa riba. Tunajitahidi sana kulifanyia kazi. Tumefanikiwa kupunguza kwa eneo la sekta ya kilimo kutoka ilikokuwa mpaka 9%. Tunakwenda na maeneo mengine. Wajasiriamali tunajua kwamba riba za mikopo ya benki ni kubwa kwenu. Tunajitahidi tuone utakavyoweza kufanya.
Swala jingine lilozungumzwa ni kuhusu kina mama kulipishwa wanapokwenda kujifungua. Tamko la kisera ni kwamba MSD wanunue mahitaji yote. Kwa hiyo hili tutakwenda kuwasimamia MSD wanunue mahitaji yote na hiyo huduma ipatikane huko kwenye maeneo. Hata hivyo ndugu zangu, hata hivyo hili tutakuja kulitolea tamko rasmi. Tutatoa tamko rasmi, lakini tutawataka MSD wanunue zana zote hizi. Swala jingine, mengi ambayo yalishafafanuliwa, lakini swala jingine nalotaka kulitolea ufafanuzi ni swala zima la hospitali wilaya Kaliua. Mbunge wa Kaliua alizungumza hospitali imesita, lakini naomba mkajiangalie wenyewe huko. Kuna matatizo yanayosababishwa huko, na mkuu wa mkoa amesema vizuri na akasema TAKUKURU wako huko wanafanyia kazi. Mkimalizana na hayo hospitali itaendelea. Lakini kuna swali pia la mengi yamesemwa ya vituo vya afya. Nashukuru maji yamesemwa machache na waziri ametoa ufafanuzi mzuri, lakini vituo vya afya na umeme ndio masuala ambayo yamejitokeza sana. Nataka kuambia ndugu zangu, maendeleo ni safari na kila safari huanza na hatua. Kwa sababu ni safari, tunaendelea kupiga hatua. Tusingeweza kufanya Tanzania yote kwa mara moja. Tunakwenda eneo baada ya eneo jinsi bajeti ya serikali inavyoturuhusu. Lakini nataka niwahakikishie kwamba tumeongeza kasi zaidi ya mara tatu kwenda kutimiza yale ambayo wananchi wanayataka. Mmesikia upande wa bajeti, sekta nyingi tumeongeza bajeti kwa kiwango kikubwa ili huduma ziwafikie kwa haraka haraka. Kwa ndugu zangu, maendeleo ni hatua. Wale waliopata alhamdulillah, ambao hawajapata niombe muwe na subira, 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 kwa sababu serikali inakuja katika maeneo yenu. Muendelee kusubiri. Swala la chuo kikuu TABORA kuwa mkoa ameanza kulifanyia kazi, kwa hiyo nalo liko kwenye hatua nzuri. Nilisema kuna mambo nitayasema baadaye. Na haya ni swala zima la bandari ya nchi kavu, waziri ameshalichukua, atakwenda kulifanyia kazi. Lakini kabla nyinyi, nilisikia wenzenu wa Kahama nao na wako mbioni wanajitayarisha. Sasa kutaka ni moja, lakini matayarisho ni jengine. Mkiwa mnataka tutaona mnajitayarisha. Mkiwashinda wenzenu kwenye matayarisho, basi bandari ya nchi kavu inaweza ikaja kwenu. Na hasa kwa sababu TABORA imeungana na pande nyingi zinazokwenda kwenye maeneo ya biashara. Kwa hiyo utashi ni kuonesha kwamba kweli mnataka hilo jambo. Nimshukuru pia Profesa Lipumba ambaye amezungumza mambo kadhaa, lakini kubwa ni tafiti kwenye mazao mbalimbali ambayo yanaweza yakaota vizuri hapa TABORA, na akatutaka serikali tuifanye kazi hiyo, tuone tusitegemee tu pamba na mazao mengine madogo, lakini uchumi utawanyike kwenye mazao mengine ambayo TABORA yanaota vizuri. Tunalichukua, waziri wa kilimo amelisikia, tutakwenda kulifanyia kazi. Nirudi kwenye masuala ya kilimo. Kwenye masuala ya kilimo, na hapa niungane na Waziri Bashe kwenye kilimo cha blocks kama alivyosema wenyewe, kilimo cha maeneo makubwa, kilimo kikubwa. Tunapokwenda kuondosha uhaba wa mafuta ya kula, hatuwezi kufanya hivyo mpaka tulime kilimo hicho kikubwa. Kama ni michikichi iende kwenye kilimo kikubwa. Na nashukuru magereza wameanza kule Kigoma, lakini wanahitaji nguvu kwenye hilo. Lakini tukate maeneo mengine na Na nimekusikia una fedha za kufanya hivyo. Tukate maeneo mengine ambayo hayatakuwa na matumizi sasa hivi, yaende kwenye kilimo kikubwa. Tunaposema kilimo cha alizeti, hatutaweza kuondosha shida mafuta ya kula mpaka twende kwenye kilimo kikubwa, lakini kilimo kikubwa chenye mbegu za kisasa. Kwa hiyo kote michikichi na alizeti, muhimu ni mbegu za kisasa. Najua inachukua muda kwa taasisi zetu za utafiti kutoka haraka haraka na mbegu ya kisasa, lakini pale walipofikia washuke kwa wakulima wakazijaribu mbegu walizonazo ili wakulima wapate mbegu nzuri. Nilikuwa naangalia alizeti iliyopandwa ndani ya TABORA, vimaua vidogo hivi, unajiuliza lilimwe eneo gani ili tupate mafuta mengi. Naomba sana tunapokwenda kwenye kilimo cha blocks, mbegu nazo liwe swala jingine. Natambua una fedha ya mbolea bilioni 150. Kama huna pengine pa kukata, hebu mega huku ili kama taasisi za utafiti zimechelewa kutoa mbegu, agiza mbegu, hasa hizi za alizeti. Agiza mbegu wakulima wapate ili wavune kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niombe sana lisimamie hilo. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, tunaposema tunakwenda kukigeuza kilimo, tumeanza kuchukua hatua, na hatua kubwa ni kutoa ruzuku kwa wakulima. Kwa mfano, kwenye zao la korosho mwaka jana tulitoa ruzuku ya bilioni 51, na kwenye bajeti iliyopitishwa jana kuna ruzuku ya bilioni 90. Kwenye pamba mwaka jana hakukuwa na ruzuku, lakini mwaka huu kuna ruzuku ya bilioni 56. Kwenye tumbaku kuna bilioni 11.2. Lakini pia kama nilivyosema awali, riba kwenye sekta ya kilimo imeshuka mpaka 9%. Ukichukua mkopo leo benki ambao walikuwa wanautoza kwa asilimia 14, 15, imeshuka mpaka 9%. Lakini zaidi ya hapo kuna wanaita bima ya kilimo. Kuna bima ya kilimo ambao hao wenye bima ya kilimo watapita kwa wakulima wawaelimishe. Unalima, unalipa bima. Kama kwa bahati mbaya mvua hazikunyesha, jua limetoka kali sana, mazao yameungua, mfuko wa bima unakurudishia hela yako ili uweze kulima tena msimu nyingine. Hayo yote ni mipango ya serikali ili watu katika sekta ya kilimo wakae vizuri. Lakini kama haitoshi kwenye mbolea, ndio hiyo ruzuku niliyoitaja ya bilioni 150, ruzuku ya mbolea, kuhakikisha kwamba wananchi wakulima wanapata mbolea kwa wakati, mbolea inayotakiwa kwa kiwango kinachotakiwa. Ndugu zangu wana TABORA, serikali yenu kama nilivyosema, tuliapa kuwatumikia na tumejipanga kuwatumikia. Yote ninayoyasema ni kwa ajili ya kutumikia wananchi, na nina safu nzuri ya mawaziri, lakini nimesahau kuambia, mbali ya ujana wa mawaziri, na mawaziri wanawake 9 katika maeneo mbalimbali. Katika maeneo mbalimbali. Na mnajua mwanamke ukimpa kazi haharibu. Na ndio maana nimewapa sekta nilizowapa. Nimewapa sekta ya afya, maendeleo ya jamii, mambo ya nje, ulinzi na usalama, ajira zetu na vijana, ofisi yangu ya rais, waziri ni mwanamke, utumishi na utawala bora, na maeneo mengine na mengine na mengine. Nimewapa wanawake nikijua kwamba watachapa kazi kama inavyotakiwa kuchapwa kazi. Kwa hiyo niwaombe wananchi mtupe ushirikiano, tufanye kazi yetu vizuri, Tanzania isonge mbele, na kama nilivyosema, miaka ijayo 4 5 ijayo, Tanzania itakuwa na sura nyingine kabisa. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, Naomba sasa niwaage na niseme nilikuwa na ziara nzuri sana ndani ya Tabora. Ninajua kwamba kuna wilaya ambazo sikufika, na niwaahidi nitarudi niende wilaya ambazo sikufika. Lakini kama nilivyosema, mtupe ushirikiano na Mungu awabariki, na niwaage kwa jina la